Kukagua miundombinu yao iliyopo ili kuwaruhusu waingize maji kwenye majumba yao. Na hilo zoezi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuanzia sasa litaanza baada ya wewe kutuzindulia mradi huu. Tunalianza mara moja, na nawataka wanaipepo wote ambao mnahitaji kuvuta maji ndani sasa mtuone, tuorozeshe majina yenu na tukague miundombinu yenu ili tuweze kuunganishia maji mpate maji ndani ya nyumba zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu mradi unaoona unahudumia wananchi wapatao 1015. Hapa ni pamoja na shule yetu ya sekondari ya Ipepo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoona structure zote ziko hapa. Siwe kwa sababu ya muda sitaweza kuzielezea, nadhani zinaonekana. Lakini nichukue fursa hii kabisa adhimu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha zote hizi, na hivi tunavyoongea tumekamilisha kumlipa mkandarasi. Kwa hiyo tunafurahi kabisa kwamba mradi wetu umekamilika na mradi huu umetekelezwa ndani ya muda uliopangwa. Na niwashukuru wananchi wote wa kijiji hiki kwa ushirikiano mkubwa waliotuonyesha. Njia hilo uliyoiona Mheshimiwa ni nguvu kazi ya wananchi, kwa sababu hakukuwa na barabara ya kufika kwenye tenki, lakini sisi kutokana na usanifu wetu, vipimo vyetu vimesema tenki likae pale. Sasa tulimwambia mkandarasi kwamba utatujengea tenki pale. Yeye ameshirikiana na wananchi hawa kuchonga ile barabara na hatimaye hata leo tumefika eneo la uzinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako, japo si kwa ulazima sana, naomba sana kwa sababu mimi ni manager lakini nina timu nyuma, nina jeshi dogo lakini lenye akili kubwa sana. Niombe watumishi wa RUWASA mje mbele, Mheshimiwa mkuu wa wilaya awaone walau kwa dakika moja, haraka haraka mje mbele chap awaone. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nafanya kazi lakini hawa ndio wanaoshirikiana na mimi kwa dhati kabisa na kukamilisha mradi huu.
Endelea kukupongeza, lakini nampongeza pia Mheshimiwa Waziri Aweso, lakini nampongeza mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Maji yamefika huku milimani Ipepo huku juu milioni 416. Hapa tunasema kuna shule inahudumiwa. Waandishi wa habari angalieni, shule iko kule kwenye ule mlima kule, sio kwamba iko hapa karibu. Tunasema kilomita 5, lakini milimani ni mbali. Chanzo kile kule juu kwenye ule mti. Kwa jamani, watu wa maji tunawapa maua yenu, mnastahili, mmefanya kazi nzuri, na mimi kama mkuu wa wilaya na wenzangu tumeridhika na kazi hii. Na kazi hii mpaka nakuja kuzindua imepitiwa makablasha yote, imeangaliwa, thamani ya fedha ipo. Kwa hiyo hongereni sana, na nina imani wananchi leo wamepata faraja na ukombozi, kwa maana leo mradi wao umezinduliwa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameweza sana, na kwa kweli tunasonga mbele kwa kishindo, kwa sababu hii sio kazi rahisi. Maji tumefungua hapa yanatoka. Eti huko maji vipi huko? Mnayaona yako mwemwere mwa mwa mwa. Hapo vipi? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wetu anaenda anaziomba. Madiwani wanalilia maji yamekuja. Mwenyekiti wa kijiji analilia maji yamekuja. Hapa mwenyekiti wetu wa chama mwenye duka yupo anakuja kuhakikisha kazi imefanyika. Hasa wananchi tulinde vyanzo vya maji, tulinde miundombinu ya maji, na kama wengine ambao mna vyombo vile vya maji CBOs, jitahidini mchangie ili miundombinu hii iweze kuwa inalindwa, uendelevu wake uwepo. Kwa hiyo ningependa sana wananchi ambao watapata muda waje watembelee hii tenki letu, waje waone, kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama. Tunaona huko Dar es Salaam wamejengewa standard gauge, treni ile ya umeme ile ni ya kwao na inaleta faida kwa nchi. Lakini sisi wa hapa Ipepo tunacho kitu cha kumshukuru Rais, kweli si kweli? Na sisi tuna madarasa, amesema Mheshimiwa diwani pale. Tuna mradi kama huu wa maji, tuna umeme umefika kila kijiji. Mungu atupe nini tena jamani? Ni kazi kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Sasa mimi niwaase mambo machache tu. Hii miradi ya maji lazima itunzwe ili iendelee kuwepo. Zile fedha ni gharama nyingi sana. Tunatunza miundombinu ya maji, lakini pia tutunze na uoto asili kama alivyosema kijana Macford ambaye ni balozi wetu wa maji RUWASA mkoa wa Njombe.
Huku Mungu ametubariki milima, vijito. Kwa hiyo kuna ule unyevu unyevu huko pale pembeni. Tusiende tu tukalima bila kuangalia kwamba tunahitaji kuwa na maji kwa vizazi vijavyo. Tusiende tukakata tu miti, tukakata tu mianzi bila kuhakikisha kwamba tunalinda ili maji yaendelee kufanyaje kuwepo. Lakini nimesikitika kusikia kwamba huku kwetu nyinyi hamweki mita. Kwa nini hamweki mita? Mita inatusaidia kuweza kufahamu matumizi yetu ya maji. Mita inatusaidia hata baadaye tunataka kupata mradi mkubwa, yanajulikana matumizi ya kijiji hichi ni hivi. Hasa naona tuna badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Yaani ni kama utumie simu hutaki kuweka vocha, utakuwa unajua matumizi yako. Au hutaki kipimo ni kitu kizuri sana. Hata nyumbani kwako unapotaka kupika ugali lazima uwe na kipimo. Wanapokuwepo wawili unajua kabisa nitaweka vikombe viwili, nitakoroga uji wangu, nitasonga ugali. Eti wakina mama kuna kitu tunafanya bila kipimo? Lazima tujielimishe na tuende kufikiria, tuanze kuweka mita kwa sababu tunataka maji yaingie majumbani. Hatujui matumizi halisi. Inawezekana mnatakiwa mwekewe mradi mkubwa kuliko huu, lakini kama hatutaki kwenda kwenye kupima kiwango cha maji, tutashindwa kujua tuwawekee sasa mradi wa kiasi gani, tutaendelea kubaki na huu huu. Kwa hiyo maendeleo yana gharama zake. Tunafurahia, lakini lazima tukubali kwenda na ile kasi ya maendeleo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kaleta miundombinu. Nitasikitika kusikia kwamba Ipepo wamekata bomba, maji yamekatika, wenzao hawapati. Tuangalie kama kuna wakorofi wowote tunawaona wanataka kuharibu miundombinu yetu, tuwakatae na tuwaseme kwa viongozi. Huku mnayo CBOs? Mnazo? Hongereni sana kwanza kwa kuziunga hizo. Naomba mziunge mkono na ziendelee kufanya kazi kubwa. Nimpongeze sana injinia wa RUWASA kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Nampongeza sana na timu yake. Sisi tumekwenda na magari, magari yakashindwa, ikabidi tuanze kutembea kwa mguu.
Majina yangu naitwa Betsheba Misperes Hosea, ni mkazi wa kata ya Ipepo. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa RUWASA kuona changamoto ya maji katika kata yetu. Hapo awali jamani, tulikuwa tunapata tabu sana kufuata maji mbali. Yaani unakuta mwanakijiji akitoka asubuhi anaacha shughuli zake zingine zote anaenda kutafuta maji, na maji anampenda kuyachukua, sio kwamba ni salama sana kwa afya, kwa sababu alikuwa anachota kisimani au mitoni. Lakini kwa saizi kwa kweli tunamshukuru Mungu, maji yamefika mpaka tunapoishi. Kwa hiyo kidogo changamoto ya maji saizi haipo. Kitu cha kumwambia rais kwa kweli tunashukuru, ni shukrani tu, na aendelee na moyo huo. Kwa kweli tunashukuru sana, ameona changamoto ambayo tulikuwa tunapitia kwa hapo nyuma. Kwa kweli changamoto saizi haipo, tunamshukuru sana.
Tulikuwa tunachota maji visimani, mitoni huko mbali, unakuta mtu unatembea labda nusu saa nzima kwenda kutafuta maji, lakini saizi maji yamefika mlangoni. Lakini changamoto inayojitokeza kwenye maji, bomba zetu walizotufungia, ukiangalia kwenye mabomba waliofunga maji yanatoka sana. Kwa wanavyosema wafunge mita, itatugharimu sana wananchi kwa sababu ya nani, maji yanatoka ovyo. Alafu changamoto nyingine ni mabomba kupasuka.